Hayo amesemwa jijini Dar es Salaam na mkurugenzi mkuu wa shirika hilo, ambapo amesema hakuna haja ya wananchi kuwa na wasiwasi kuhusu mapendekezo yaliyowasilishwa Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA.
Niwatoe hofu pia wananchi kwamba katika maombi yetu, mapendekezo yetu tuliyopeleka, wananchi wa kawaida wale wanaotumia umeme mdogo bei zao hazitaathirika. Bei zao hazitaathirika. Sana sana kuna jambo moja ambalo tumelitazama tofauti. Unajua sasa hivi wewe mteja wa kawaida unalipa sawasawa na kampuni zinazoweka mabango barabarani ambazo ni kampuni za kibiashara. Sasa katika mapendekezo tuliyopeleka EWURA, tulikuwa tunamuomba EWURA aangalie kwamba yale makampuni yanayofanya biashara za mabango ya matangazo asilipe sawasawa na mteja wa kawaida wa nyumbani, bei yake iende juu zaidi.
Wakati huo huo, mkurugenzi huyo amesema taarifa za kwamba shirika hilo lina hali mbaya hazina uthibitisho, kwani kwa kipindi hiki shirika hilo limewekeza miradi ya zaidi ya shilingi trilioni 5, kiasi ambacho hakijawahi kuwekezwa tangu shirika hilo lianze.
Hii inaonyesha dhamira ya dhati ya serikali ya awamu ya tano ya kuifanya Tanzania kuwa nchi ya viwanda, kwa sababu kabla Tanzania haijawa nchi ya viwanda ni lazima kuwe na uwekezaji mkubwa wa umeme utakaowezesha viwanda hivyo kuweza kutumia umeme. Na uwekezaji huu katika maeneo yote, katika maeneo ya uzalishaji umeme, katika maeneo ya usafirishaji na maeneo ya usambazaji. Baadhi ya miradi kwa mfano ya Kinyerezi, mnafahamu tunapanua mradi ule wa kwanza wa Kinyerezi na Kinyerezi tu, na kazi zinaendelea kule, ni uwekezaji wa serikali ya Tanzania.
Baadhi ya wananchi waliohojiwa kuhusu mpango huo wa kurekebisha bei za umeme wamekuwa na maoni tofauti.
Ili tuweze kupata sustainability ya kuwa na power, yani umeme kwa wakati, ni lazima TANESCO iweze kuafford gharama halisi za umeme kwa wakati husika. Sasa tujiulize, hii change inayozidi TANESCO wanaipata wapi?
Katika mkutano huu ambao mkurugenzi mkuu wa shirika la umeme nchini TANESCO ameweza kukutana na waandishi wa habari na kutoa ufafanuzi wa mambo mbalimbali ambayo yanalihusu shirika hili, lakini jambo kuu la msingi akigusia kuhusiana na mabadiliko ya bei mpya za umeme. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.